Sakata la usajili wa fundi Clatous Chama aliyemaliza mkataba wake Simba imezidi kuchukua sura mpya baada ya bosi mpya wa Zambia kuvujisha siri kiungo huyo tayari amesaini mkataba wa mwaka mmoja Yanga. Ingawa sio Chama wala Yanga waliothibitisha juu ya dili hili, lakini taarifa za ndani kutoka Yanga ni kiungo huyo atakuwa mali ya kikosi hicho kwa msimu ujao. Inaelezwa kwamba Yanga wamempatia kitita cha ofa na mkataba mzuri wa dau la usajili dola 300,000 milioni ambayo sawa na milioni 785 za Kitanzania, huku mshahara wake ukielezwa kuwa ni dola 65,000 sawa na milioni 39 kwa pesa za Kitanzania. Chama na uongozi wa Simba bado hakijaeleweka, ambapo msimamo wa Chama anahitajika kupewa dau kubwa la usajili na mshahara wa shilingi milioni 50. Bosi wa Simba amekataa kutoa pesa kubwa kwa mchezaji huyo, ambapo mwanzo walikuwa wanamuomba aongeze angalau mkataba wa mwaka mmoja, lakini Chama hajaongeza mkataba hadi muda huu. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga zinasema kila kitu kipo tayari na muda wowote Chama, kama mambo yakienda sawa, Chama atacheza Yanga msimu ujao. Kwa upande wa Simba, mashabiki wengi wameonekana kuchukizwa na tabia ya mchezaji huyo kuwasumbua kwenye usajili. Kwa hiyo baadhi yao wanaona ni muda mwafaka kwa viongozi wao kuachana mchezaji huyo. Inaelezwa kwamba Simba wameingia sokoni kutafuta mchezaji atakayekuwa mbadala wa Chama na tayari wamempata mmoja, Joshua Mutale, ambaye anaweza kucheza nafasi ya namba 10, winga na kiungo mchezeshaji. Chao.